Bwana Yesu asifiwe. Kwamba madhabahu huwa inafanya nini? Inachaguliwa. Inachaguliwa. Sasa tuje kwenye uhalisia sasa. Tunalala hapo kwenye uhalisia. Wengi tumetoka kwenye dini zetu. Wengi tumetoka kwenye madhehebu yetu. Tunalala hapo. Kuna mahali unaweza kuzunguka, ukifika hapa, mbona sina amani nao? Wanasali, wanacheza vizuri, wanafanya nini? Yaani protocol zile zile. Unachomoka. Jumapili huko kanisa lingine unasali, lakini kuna mahali ukaenda unasikia amani. Tunalala hapo. Hapa inabidi niwe nasali hapa. Tunalala hapo. Maana yake pale mazingira yanachaguliwa, yamechaguliwa na wewe kuweza kuabudu pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake madhabahu yako inapatikana pale. Eneo ambalo wewe utafanya mawasiliano yako ya kimungu inapatikana pale. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimetoka nikaenda Morogoro. Nikafika pale, of course nikakutana na dini nyingi nyingi, madhehebu mengi mengi haya. Nikafika kwenye kanisa fulani nikaa na sali. Nikaja kanisa fulani nikaniambia, kijana hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema, mimi sijaokoka. Akasema hujaokoka kijana, inabidi uanze kuokoka, umtumikie Mungu. Tena ukimtumikia Mungu utafanya vizuri, utafanya hivi na hivi na hivi. Sasa inabidi tuanze kusali kwetu. Akasema haya, kuna shida. Sasa tutakuwa tunakuchukua tunaenda mlimani huko kuomba. Sasa nikasema kabla sijaingia sehemu yote lazima nikufanyie utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Nipafanyie upelelezi, hii dini dini gani? Nikaanza kutafuta utafiti wangu, wanakuja kabisa kunitembelea nyumbani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikasema Mungu wangu. Kwa baadhi ya vitu nilivyoviona nikaona viko tofauti na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema siwezi nikaenda, ile eneo ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ila nishakuwa nishaambatana nao, kujichomoa ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa tunatafuta mazingira kutoka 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 mpaka nikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye kanisa hilo hilo nililokuwepo, Bwana Yesu asifiwe, kukatokea mpasuko. Kanisa hilo hilo yakatokea makundi haya. Mmoja linampinga mchungaji, mwingine alimpinga mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi niko katikati, sielewi. Wanaanza kuniambia, huyu kijana, huyu mchungaji, moja mbili tatu, ondoka, tunakwambia ondoka, sijui nani na nini. Wanakuja mpaka ile nyumbani wanakushawishi nini. Sasa mimi nikawa na amani kwamba ile sehemu mimi inabidi nifanye nini? Nisali. Umenipata? Haijalishi kuna jambo gani, yaani kuna kaamani fulani mimi nakapata. Nikasema mimi nitakaa hapa hapa. Mimi hata sitoki wala sitoki. Nikiingia pale vurugu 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 vurugu, nakaa hivyo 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 hivyo, vurugu vurugu vurugu. Wakagawanyika. Kuna ambao wakaenda huku, wakaenda wengine huku, wakajigawa. Kuanzia leo sisi hatusali hapa, sisi tutakuwa tunasali eneo fulani, na wakaondoka. Wakaanza sasa zile chachu za kuchomoa watu. Anakuja hapo akimwona mshirika fulani anakufuata nyumbani, anakufuata atakushawishi. Unaona tena mshirika ambaye mlikuwa naye hayupo na yeye. Kasema hii nguvu ya kiasi gani? Kwa hiyo mimi nikatulia pale, nikatulia. Kwa nini? Lile eneo Mungu alilichagua mimi niwepo pale. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa pale, nikakaa pale, kashikashi zikaisha, lakini Mungu akanitumia lile lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ilikuwa ni mazingira ambayo Mungu amenichagulia. Nilikuwa sina uamuzi wa kwenda eneo lingine, ingawa tayari ulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ulifanya nini? Ulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo nasikia amani ambayo inakutuma, hiyo ndio madhabahu yako. Unaweza ukafanya mawasiliano yako, unaweza ukamwambia Mungu moja mbili tatu, na majibu yakafanya yakatoka. Tunaelewana hapo? Nimetoka hapo, nimekuja huku, nimekuja huku Dodoma. Wakaniuliza, wewe kijana, ulipokuwa nyumbani ulikuwa unasali kanisa gani? Nikasema nilikuwa nasali kanisa fulani. Mbona hapa Dodoma lipo? Twende. Nikasema mimi nishasali, mimi nasali ile kanisa lile pale, ile geti dogo hapo. Akasema mbona sasa una nani? Mbona wenzako sisi tunaondoka? Nikasema hamna tu, hata mimi nina amani tu. Kusali lile eneo nina amani, hata kama ya kanisa langu huko nilitoka lipo huko huko Dodoma. Yaani mimi nina amani kabisa na yaani sina chochote. Umenipata hapo? Kwa nini? Kuna mazingira fulani, kuna vitu mimi napata. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine naweza nikaenda lile lile ni dhehebu lile lile, lakini nikajikuta sina amani na lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Unaweza kujikuta kwamba eneo ambalo mimi nafanya mawasiliano langu ya kiroho na ya kimwili ni hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Na nikienda huko sehemu nyingine nitakuta mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Hii ndio madhabahu yangu. Hii ndio sehemu nafanya mawasiliano yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nawasilisha shida zangu na Mungu ananijibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sifa ya kwanza ya madhabahu, madhabahu huwa inachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukijipeleka mahali ambapo Mungu hajakupeleka utapata shida. Unaweza ukaishi hata miaka 6 huna amani na hilo eneo, lakini unatoka unaingia. Siku moja nakutana na mtu mmoja akasema hivi, humo chuoni ndani, anambia mtumishi wa Mungu, mimi sijapata kanisa la kusali. Akasema hivi, hujapata kanisa la kusali? Makanisa haya yote wewe wanachuo wenzako tunaenda kusali huko. Yaani mtumishi wa Mungu, kila nikienda hamna, kila nikienda hamna. Nikaanza kuhofu. Kwa nini? Nikagundua kwamba inawezekana yule pale kuna mahali ambapo hajapata amani napo. Bwana Yesu asifiwe. Hajapata amani napo. Na wala usimchukie yule aliye kwenye mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana na Mungu amemchagua pale kwa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tamani sana Mungu akuchagulie mahali ambapo unatamani uweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa nisema kwamba madhabahu huwa inachaguliwa. Mungu aweza kukupeleka mahali popote popote tu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akaambiwa na Mungu, ondoka ukanitolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mchukue mwanao muondoke naye mkanitolee wapi? Sadaka. Eneo utakalonitolea sadaka, nenda sehemu fulani. Tunaelewa hapo? Nenda sehemu fulani. Maana yake hakumwambia atoe kila eneo, kwani silikuwa eneo lingine. Na Biblia inaelezea akafunga safari na vijakazi wake wakaondoka hilo eneo ambalo Mungu amefanya nini? Akamwambia akatoe nini? Sadaka. Amefika kule akaona bado kuna kakitambo, akamwambia vijakazi, tulieni hapa. Tunaenda wapi? Naenda na mtoto wangu tu kule kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alipachagua pale? Kwa sababu kulikuwa kuna mawasiliano yake yeye ya kimbingu, ya yeye Mungu na huyu ambaye anataka akamtolea nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata wewe binafsi kuna mawasiliano yako ya kimbingu, unaweza ukapokea vitu ambavyo Mungu ameviahidi vya kiroho ambavyo vionekani kwa macho ya kinyama, lakini eneo sahihi ni lipi ambalo unaweza ukavipokelea hivyo vitu? Kwa sababu Biblia inasema hivi kwamba ninyi ni hekalu la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nimesema wewe ni hekalu la Kristo, sifa ya hekalu ina madhabahu. Tunaelewana hapo? Kwa lazima utambue kwamba lazima mwilini mwangu kuna madhabahu. Sasa madhabahu yako ni ipi? Tunaelewana hapo? Madhabahu yako ni ipi wewe? Tunaelewana hapo? Nadhani kwa picha unaanza kuelewa nini maana nini ya madhabahu. Sasa sifa kuu mbili za madhabahu. Sifa ya kwanza madhabahu, madhabahu huwa inapokea vitu. Madhabahu huwa inapokea vitu. Na sifa nyingine ya pili, madhabahu huwa inatoa vitu. Tunaelewana hapo? Tunapozungumza kwamba madhabahu ni sehemu ya malango ya mawasiliano ya kimbingu au mawasiliano ya rohoni na ya mwilini. Maana yake kuna uwezekano wa kupokea vitu vya rohoni vikadhihirika mwilini, na kuna uwezekano wa kuhamisha vitu vya rohoni kupeleka vya mwilini kupeleka wapi? Rohoni. Sasa madhabahu inafanya nini? Inapokea vitu, na madhabahu huwa inatoa vitu. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 8 na mstari wa 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 na mstari wa 22. Kitu gani kinafanyika? Yaani sio kujiulizaje swali. Kitu gani kinafanyika hapa? Tunaona? Maana lile neno umeliongea toka, kuna mazingira limehama, lile neno likafasiriwa, likaingia kwenye namna fulani ambayo ilionekana, likaanza kufanya kazi. Tunaona hapo? Siku moja niko Iringa huko. Tuko tunaomba, tunaomba, tunaomba. Alipoinuka pepo huyo shetani kwa huyo mtu, akainuka pale, tukaomba, tukaomba. Of course palikuwa kuna changamoto. Ninasema nyie hamwezi mkaniombea kwa sababu viwango vyenu sio vya kuniombea mimi. Mimi tunaomba, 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 tunaomba. Nikasema wewe mchungaji, acha usinanie. Humu kanisani kwako kuna watu, nipe ruhusa niwaoneshe. Mchungaji anasema hamna watu, ni miliki yangu. Tumekaa pale pale kwenye kile kikundi, mtu mmoja akalipuka pepo. Mle tunaomba, wote tunaomba. Akalipuka pepo. Likaanza mnaeni, ikabidi tuanze kujigawa.
Mmoja anamwombea huyu, wengine wanapambana na huyu Lucifer. Alafu ninaambia hamwezi, hamwezi. Sasa kitu gani ambacho nataka nikuoneshe? Tulipokuwa tunaombea nguvu ikawa kubwa sana kuombea ili pepo lingine lililolipuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilipokuwa nguvu sana, ikatokea hili pepo linapokea nguvu kwa shetani, kwa Lucifer mwenyewe, shetani. Hasa kama amekaa hivi, likaa linaachia kama hivi. Linaachia hivi. Yule mtu ambaye amekaa hapa akaanza kuteleza kama nyoka. Naona hivi kwa macho yangu. Akiteleza anaonyesha ishara hivi. Anateleza kama nyoka, ananyua vidole kama zile, sijui kuna alama fulani, sijui alama za Freemason nilikuwa naziona pale. Akiinuka anainama hivi. Yaani anateleza kama nyoka hivi, anainua hivi. Mara vidole anaweka hivi, inakuwa linaachia, linaachia. Mnabaki mnashangaa, mnashangaa. Sasa watu akili ilipofunguka tukasema kuna nguvu hapa inapita. Tukasema sasa inabidi mkate hiyo nguvu. Sasa nikaanza kuomba. Nakata, hakuna mawasiliano, nakata. Nikaniangalia nikasema, wewe unakata nini wewe? Sasa nikawa ninashangaa nikasema, hivi kweli hichi nacho kinena kinafanya kazi? Yaani nikasema nakata, hakuna mawasiliano hapa, hakuna nguvu yote inayopita, nakata kwa jina la Yesu. Akasema wewe acha kukata, unakata nini? Kumbe kuna vitu huwa vinahama. Unaliongea neno la mwili lakini linafanya nini? Linafanyisha kazi katika ulimwengu wa nini? Wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa linafanyaje kazi? Tunaona hapo? Kumbe kuna namna linafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio tunakuja tunazungumza MADHABAHU. Kumbe MADHABAHU ni mahali ambapo unaweza ukahamisha kitu. Tunaona hapo? Cha mwilini kikafanya kazi rohoni na kikaleta matokeo. Tunaona hapo? Tunaona hapo? Kwa hiyo MADHABAHU huwa inafanya nini? Inapokea. Inapokea sasa kitu gani? Huyu Suleiman alipojenga lile hekalu, alipojenga madhabahu, akapiga magoti pale, akasema, Bwana Mungu, ninatamka mbele ya hii madhabahu yako, yoyote atakayekuja na shida ajibiwe, yoyote atakayekuja na changamoto yote ajibiwe, awe mkimbizi asiwe mkimbizi, awe mtu gani asiwe mtu gani, ajibiwe kwenye hii madhabahu yako. Akasema kwamba hata kama sisi wana wa Israeli tukikutenda dhambi, lakini tukikumbuka tu kurejea, tukija kwenye madhabahu yako tusamehewe. Akaelezea sifa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ile madhabahu ilisikia. Tunaona hapo? Mungu akasema na iwe hivyo kama jinsi ulivyofanya nini? Ulivyosema. Ukipata mpaka sasa hivi, of course lile kanisa mpaka sasa hivi lile hekalu linamilikiwa na Waislamu. Bwana Yesu asifiwe. Linamilikiwa na nini? Waislamu. Lakini bado mpaka sasa hivi Wayahudi wanasali pale. Wanasema hili ni kanisa letu tulilopewa na nini? Na bado wanasema tutalipangua tu, tutalichukua ile hekalu letu ni la kwetu. Lakini sio hapo tu, hata hao ambao wanaenda sijui wanaenda Israeli huwa wanaenda kuombaga pale. Wanaenda kupaona. Kwa nini? Ile madhabahu ilishatamkiwa, ilishanenewa kwamba inatoa vitu. Awe Muislamu, awe Mroma, awe Mpentekoste, mkienda mtafikishwa kwenye ile kanisa, ili hapa ndio hekalu aliyejenga Suleimani, hapa nini, wanaonesha kabisa. Mtaenda mtaomba pale, na sio kwamba unajibiwa. Kwani ile madhabahu ilitamkiwa, ilinenewa na ikapokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madhabahu yako ambayo Mungu aliipokea au alikwambia kwamba wewe ni mahali fulani, itamkie vitu. Bwana Yesu asifiwe. Itamkie vitu. Kwa mfano ni hapa ndio madhabahu petu. Hapa ndipo Mungu amenichagua kwamba mahali hapa mwanangu utalishwa hapa, utakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi nina uwezo wa kupatamkia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutamani eti nguvu eti mchungaji anakuja kwamba pokea kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu wewe unaweza ukaipokea hapa hapa kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kabla mchungaji hajatamka, wewe mwenyewe unaweza ukaitamkia hii madhabahu na ikanena vitu, kwa sababu madhabahu inasikia.
Amina.
Kwamba Bwana Mungu, ninaenda kanisani pale madhabahuni pako uliponiambia mimi nisali na nina amani kweli, nimetafuta lakini amani yangu iko pale, basi pale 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 majibu yangu.
Amina.
Hata kama mchungaji hajasema na mimi, hata kama sijamuelezea shida yangu, pale pawe ni tatizo langu kutatuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Andika karatasi kangu, jamani, mimi na shida ya mtoto. Tunaona hapo? Na shida nini? Ya mtoto. Unaandika pale, unakuja tu unadumbukiza kwenye karatasi. Tui. Watumishi wa Mungu watakaa naomba hata pasipo kujua kwamba huyu mtu ameandika kitu gani. Lakini ninashuhudia watu wanakuja kufanya ni kujibiwa. Tunaona hapo? Sio hapo tu, Mungu anatenda na anajibu. Siku moja Niko mahali hapa hapa. Tulikuwa na maombi ya mwezi mzima. Sasa nikasema Mungu wangu, kwa sehemu fulani Mungu umenijalia. Watu wanazungumza na mimi vitu vizito na vingine viko zaidi ya uwezo wangu. Mimi nakuja nataka mtoto nini? Mungu una shida. Nikasema sasa Mungu natamka kwenye madhabahu yako. Mwaka huu tumefunga ya maombi. Mwaka huu yoyote aliyeniomba shida ya kutaka changamoto labda nimuombee mimi, ukajibu wewe Mungu. Mimi sitaki mtu ana nani? Aya mpaka ile kwa kuna ile mpaka mwenyewe ukiona simu yake, kwa sababu taisha kupatia hitaji lake, unaogopa. Unaona kitu hakijatendeka, tunaona hapo. Sasa Mungu wewe kama ni mtendaji, mimi niko kwenye madhabahu yako. Mungu kajibu. Nikaandika karatasi yangu, nikaweka. Nikatulia. Hata kuna mama mmoja alikuwa ameshawahi kuniambia, nani, binti yangu wewe. Kwanza alikuwa ni binti, sio mama, binti. Akasema mimi na changamoto, nimeolewa lakini sina nini? Sina mtoto. Nikasema hamna shida, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Nimetulia. Nimetulia mwaka jana, Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda field. Nikawa of course namuombea, namuombea, namuombea changamoto. Nimeenda field, kanipigia simu yeye mwenyewe. Mwana, ndugu yangu wewe, habari. Lile swala letu Mungu ametenda. Nikasema swala gani? Akasema sasa hivi ni mjamzito. Akasema wewe, acha kweli ni mjamzito. Akasema nitafunga safari nitaenda. Nikafunga safari na nikaenda na nikamwona ni mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini madhabahu imefanya nini? Imejibu, imetenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe madhabahu inatoa majibu, inanena. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inafanya nini? Inanena.
Haleluya.
Tunaelewana hapo? Sasa kuna siri kubwa kwenye madhabahu. Yaani mtu akizungumza madhabahu kuna siri kubwa. Kuna kitu ambacho sijakiongea hapa temu iliyopita au kipindi kilichopita. Madhabahu ina nguvu. Lakini madhabahu yanafanya nguvu ukiambatanisha baadhi ya vitu kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ina nguvu ukiambatanisha na vitu kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mkono mtupu haufanyi nini? Haulambwi. Bwana Yesu asifiwe. Mkono mtupu haufanyi nini? Kama Mungu ni Mungu wa yote, kama Mungu ni mweza wa vyote, kwa nini anakuambia umtolee sadaka? Kama Mungu Yesu hana shida ya mali, kwa nini anakuambia umtolee sadaka? Kwa nini? Hivi tunaona? Vivyo hivyo hata shetani madhabahu yake mkono mtupu haulambwi. Atakwambia njoo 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 njoo. Kuna siku moja nimetulia, niko nasikia kwenye redio. Wa 100,000 waje hapa mbele. Kuna maombi special ya watu wa 100,000. Wa 10,000, 10,000, 5,000, panga mstari. Wewe unatoa 10,000 njoo hapa. 5,000 panga mstari. Kumbe kuna maombi special maalum kulingana na kiwango cha nini? Cha pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sio hapo tu. Kwambia mafuta haya hapa. Haya mafuta yanatolewa, njoo ununue. Tunaona hapo? Kwa nini unaenda kuyanunua? Kwa nini? Ile nguvu haijaenda bure. Ile nguvu haijalishi ya kimungu au ya kishetani. Vitu vinatokea, kuna kitu kimesimama pale. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja nikamsikia mchungaji mmoja akaniambia, akanasema hivi, nitakwambia siri za vitu vyovyote, lakini sikwambii siri ya madhabahu ya hii nguvu. Hivi tunaona? Yaani ukiangalia kanisa limejaa. Tunaona? Anakwambia nitakwambia vitu vyote, lakini usije ukaniuliza swali kwamba kuna siri kwenye hiyo madhabahu yako. Yaani kuna siri gani kwenye hiyo madhabahu yako, hata kama vitu naviona. Hivi tunaona hapo? Sasa ujifunze kwamba kuna namna fulani. Inawezekana ni siri ya kimungu, inawezekana siri ya yeye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe madhabahu ina siri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikupe hiyo siri. Hakuna siri yoyote kubwa. Siri ni ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umemtolea kiasi gani, lakini kinachoambatana na moyo wako, wewe umekusudia nini? Umenia nini? Bwana Yesu asifiwe. Umenia nini? Hana alipokwenda alikuwa hana chochote, of course, sio hivyo? Lakini sadaka yake akasema, mimi sadaka yangu hapa hapa, hichi tutakachokipata ndio sadaka yangu. Tunaona madhabahu ikaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Ikaitikia. Sio nikwambie, kuna vitu ambavyo Mungu alifanya. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3.
Hii ni siri katika madhabahu. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari wa 4. Biblia inaelezea kwa habari ya Suleimani. Inasema kwamba Suleimani akatoka akaenda mahali ambapo anaitwa Gibeoni. Tunaelewa hapo? Kwa nini alienda Gibeoni? Unaweza ukajiuliza swali. Kwani kwenye lile eneo hakuna sehemu nyingine iliyokuwepo? Kwa nini alienda Gibeoni? Alienda Gibeoni akamtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inasema huko ndiko kulikuwa na madhabahu. Tunaelewa hapo? Kwa nini? Ni mahali ambapo Mungu alipachagua huko. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mahali ambapo anatakiwa ufanye vitu ni mahali ambapo Mungu alifanya nini? Alipachagua. Anasema akaenda kule akamtolea Mungu sadaka kwenye ile madhabahu. Alafu ile madhabahu ikanena vitu kupitia njozi. Tunaelewa hapo? Ile madhabahu kwa sababu alinena vitu, amevitoa vitu, ile madhabahu ikanena vitu kupitia nini? Njozi. Omba lolote utakalo. Maona hapo? Mwingine anaweza kufikiri kwamba ilikuwa labulabu. Alienda madhabahuni. Omba lolote utakalo. Mimi naomba 1, 2, 3. Unaomba vyema, hata hivyo ambao hujaomba utazidishiwa. Umenipata hapo? Madhabahu inaanza kutoa majibu. Tunaelewa hapo? Madhabahu inaanza kutoa nini? Majibu kwa mfumo wa njozi. Vitu vinadhihirika, vitu vya rohoni ambavyo huvijui vinadhihirika kwenye mwili. Tunaelewa hapo? Madhabahu inaanza kutoa nini? Njozi. Imeambatanishwa na vitu. Imeambatanishwa na vitu. Ile madhabahu imenenewa vitu kwamba madhabahu inakuja na kitu fulani, natoa 1, 2, 3. Tunaelewa hapo? Na ukiangalia hata kwenye Biblia, sababu kubwa sana ya kuwepo madhabahu, yani madhabahu kuwepo kubwa, ilikuwa ni upatanisho kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ule upatanisho kuna vitu mtu alikuwa anaviweka. Ilikuwa haendi patupu. Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa paendi nini? Patupu. Tunaelewa hapo? Anaweka vitu, anafanya upatanisho. Anachinja vitu, anaweka upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda mbali sana, ilikuwa nafanya vitu nimepitia kwamba madhabahu ukifuatia huko ilikuwa ni eneo ambalo limeinuka. Tunaelewa hapo? Kwa nini limeinuka? Ilikuwa inatoa utenganishi, ilikuwa katikati kati ya dunia na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Panainuliwa juu kidogo. Tunaelewa hapo? Pakiinuliwa juu kidogo, maana yake panatoa uhusiano, mawasiliano kati ya vitu vilivyoko mbinguni na vitu vilivyoko ardhini. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya mawasiliano, kufanya upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu, madhabahu ndio ilikuwa inatumika kwenye hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Fuata madhabahu zote huko Biblia Mungu alikuwa anatumia. Alikuwa akitaka kuondoa vitu na madhabahu, nenda kwenye madhabahu, fanya 1 2 3, vitu vitatokea. Fanya 1 2 3, vitu vitafanya. Kwa kuna siri kubwa kwenye madhabahu. Ukazungumza na Mungu kupitia moyo wako. Unaweza ukafanya vitu vyote kupitia nini? Moyo wako. Na ndio maana Biblia imetuasa kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Maana yake kwenye moyo unaweza kupokea vitu na ukatoa vitu. Tunaona hapo? Kwenye moyo unaweza kujaza vitu vikakuchafua vikakuondoa katika uwepo wa Mungu. Tunaona hapo? Na kwenye moyo unaweza kupokea vitu vikakuchafua tena kwenye nini? Uwepo wa Mungu. Lakini kwenye moyo unaweza kupokea vitu vikakuweka katika mazingira mazuri ya nini? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokea vile vitu na unatoa. Moja ni nadhiri. Tunaona hapo? Ni nadhiri. Sasa hiyo utaipata hapo ukisoma kwenye Mwanzo 28 na mstari wa 20. Yakobo alipogundua kwamba hili eneo kuna malango ya kimbingu hapa, akaweka nadhiri. Akaweka nini? Kumbe kwenye madhabahu yako unaweza kuweka nadhiri, haijalishi ni ya kiasi gani, lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inafanya nini? Na mahali ambapo ni kwenye madhabahu ndio kuna mawasiliano. Unaweza kuweka nadhiri yoyote unayejua kwenye nini na ikatimia. Tunaelewana hapo? Yes, nasikia shuhuda. Tunaelewana hapo? Hata kama unaweza jua hizi shuhuda ni labda ziko mbali na imani yako, lakini mtu anakuambia nilipokuja kwenye madhabahu hii, si ndio hivyo? Niliongea 1 2 3, Mungu wangu akanifanyia, au Mungu wa madhabahu hii akafanya. Kwa nini? Ametoa nadhiri kwenye madhabahu husika. Tunaelewana hapo? Kwa madhabahu yako unaweza ukatoa nini? Nadhiri, ukasema Mungu 1 2 3, na madhabahu inatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu yako inafanya nini? Inatenda. Hivi tunaelewana hapo? Sasa kuna siri kubwa kwenye madhabahu. Kuna siri kubwa kwenye vitu, yani madhabahu. Kuna mapana sana kwenye nini? Madhabahu. Yule mtu Samsoni, si ndio? Si ndio mama yake aliletewa na malaika, mume wake akasema, huyo mtu wa Mungu aje na mimi aniambie. Tunaelewana hapo? Aje na mimi aniambie. Akaja. Akasema, hey, wewe ni mtu wa Mungu, eh. Si nini akamwambia? Anasema alipomaliza pale akachukua mwanambuzi akachinja kwenye MADHABAHU. Tunaelewana hapo? Yaani vitu vimenani pale, akachinja kwenye MADHABAHU. Tunaelewana hapo? Akasema kwa kuwa ni mtu wa Mungu, kula hii sadaka. Tunaelewana hapo? Kumbe kuna mahusiano MADHABAHU. Yaani ukisikia MADHABAHU ina vitu fulani, kuna uhusiano fulani. Sasa hiyo hapo ya nani itasoma kwenye Waamuzi 13:19 inaelezea kwa habari kwamba Manoa akaenda kutoa sadaka kwenye MADHABAHU baada ya ule ujumbe kutoka kwamba kuna 1 2 3. Kwa hiyo kwenye MADHABAHU ndio unaweza kuweka agano. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweka agano kwamba Mungu kuna 1 2 3, fulani kanena 1 2 3. Sasa mimi nanena kwenye MADHABAHU yako ukajibu, kwa sababu MADHABAHU inasikia na inajibu. Tunaelewana hapo? MADHABAHU inasikia na inafanya nini? Inajibu. Tunaelewana hapo? MADHABAHU siku zote haifanyi nini? Haichanganywi. Usichanganye MADHABAHU. Tunaelewana hapo? Biblia ya Mungu anasema hivi kwamba nitakutapika. Unaniletea sifa za uvuguvugu, nitakutapika. Unataka kunichanganya. Ni heri uwe moto au uwe baridi, nikutambue. Unaniletea sifa zako, nitakutapika. Utasoma katika Warumi, Walawi 10 na mstari wa kwanza. Hii hapa ni wana wa Haruni. Inasema wakaleta moto wa kigeni kwenye MADHABAHU ya Mungu. Wameleta MADHABAHU nyingine kwenye MADHABAHU ya nani? Ya Mungu. Walipoleta, Mungu akasema mjanijua. Tunaelewana hapo? Ukapiga moto ukawalamba wakafa. Tunaelewana hapo? Kwamba utambue MADHABAHU huwa haifanyi nini? Haichanganywi. MADHABAHU yoyote huwa haichanganywi, hata kwa shetani. Hata kwa nini? Ukijifanya umeokoka ukaenda kwa shetani, ni mawili: uishie kule kule au akuadhibu. Tunaelewana hapo? Unamchanganyia vitu viwili, unamchanganyia na yeye anataka watu wake ambao wako vizuri, unamchanganyia, oh, naenda kuingizia huku, nafanya 1 2 3. Tunaelewana hapo? Mara kwa Mungu amna, MADHABAHU huwa haichanganywi. Kama umechagua MADHABAHU moja, tembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na inafanya kazi na utaona matokeo kwenye hiyo MADHABAHU. Sasa tukiingia kwenye MADHABAHU ya moyo wako sasa, na MADHABAHU ya moyo wako haichanganywi. Tunaelewana hapo? Kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza katembea hivi, unamuona hivi, lakini ndani ya moyo kuna vitu vinatembea zaidi ya kimoja. Umenipata hapo? Mtu anakosa maamuzi, anakosa namna gani ya kufanya. MADHABAHU zile pale. Tunaelewana hapo? Sasa mara yuko huku, yuko huku, utataabika. Bwana Yesu asifiwe. MADHABAHU haifanyi nini? Haichanganywi. MADHABAHU ni moja tu. Yaani hivi vitu yaani kuna namna fulani tunaona alitoa sadaka akachinja sijui wanyama, ndio akaanza sasa ni njoo hapa. Wako wapi wana wa Israeli? Wale kule. Njoo. Haya, naanza kutamka. Sasa wengi wanaogopa, wanaweka mipaka. Hamna mtu kusogea, wanasogea watu maalum. Tunaelewana hapo? Siku moja tumekaa, akaja mtu. MADHABAHU jamani zinanenewa. Bwana Yesu asifiwe. Nenea MADHABAHU yako. Sio hapo tu, mimi naweza nikanenea hata chumba changu nikakinenea hichi chumba kile kina nguvu fulani. Siku moja amekuja ametufuata watu fulani, tuko Iringa huko. Mtumishi wa Mungu, kuna shida 1 2 3. Walipokuja yule kaka yangu akasema hivi, Frank njoo njoo. Hawa watu hawajaje. Tuombe kwanza uwepo wa Mungu hapa. Wakija tu nguvu ya Mungu izidike. Yaani kabla vita havijatokea tunaanza kukinenea chumba. Hivi tunaelewana hapo? Chumba tunakinenea. Mungu wazilike sijui nini nini nini. Tukamaliza pale. Tunasikia hodi, wakaja pale watu. Hodi karibu. Wakaja, walikuwa mabinti kama wanne. Kaja, kaeni jamani, kaeni hapo, wakakaa. Tukaanza kuomba. Wakasema huyu hapa ndo ana shida. Tumeomba, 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 tumeomba. Sasa tunasema hivi, MADHABAHU inaweza ikabadilishwa. Tunaelewana hapo? Tulipoomba pale, yule mtu akaanza kuabudu. Kuabudu nyimbo za kanisani. Unajua nyimbo za kanisani? Kanyosha mikono, kafumba macho, baba wewe. Akaanza kuabudu, ninamuona. Sasa anaabudu, nguvu ikanishia hivi. Sasa mimi naendaje kuomba wakati mtu anaabudu? Na anaabudu nyimbo za kanisani?
Yule kakangu akasema hivi, wewe kaza moto, endelea maombi, endelea, hizi ni presha tu. Tukakaza, tukakaza, akatubadilishia akaanza kuabudu kwa Kiingereza. Yaani unaomba lakini unajua kuna ile unaweza kuomba hapo wewe mwenyewe unajifunza pale pale, yaani unaomba unakuwa kama unajifunza. Sasa nguvu ilipokuwa kubwa ikawa kubwa ikawa kubwa, kuna namna fulani unaweza kuomba ukaona unabadilishwa wewe mwenyewe, kuna namna akili na inataka kuhama, tunaona ilipo mapepo yakalipuka. Sasa ujiulize swali, alikuwa anaabudu kitu gani pale? Tunaona kumbe ilikuwa haijafikia kiwango cha nguvu ya kuamsha vile vitu. Tunaona hapo? Yaani walipuka pale ndio tukaanza nani? Kemea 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 pale, akaanza kusema ati nini, akafunguliwa. Bwana asifiwe. Kumbe nguvu madhabahu inaweza ikabadilishwa. Hata ile madhabahu yetu au ile eneo letu lingebadilishwa na ule utisho tu wa kufanya wa kuabudu. Hivi tunaona? Lingebadilishwa na ule utisho wa kufanya wa kuabudu. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna nguvu ya ziada, vitu vinabadilika. Tunaona hapo? Kwa madhabahu inaweza ikabadilishwa. Na ndio maana kuna watu wengine wanakuta makanisa mengine unapimwa, hata waimbaji wale pale. Ukija kabla hujajiunga kwaya unapigwa mwezi mzima. Wanakuwa wanakupima, unaweza ukaja kwenye kwaya ukaharibu ya kwetu. Unaweza ukagusa vitu fulani kama ni vyombo hapo ukapandikiza vitu vya kwako ukaharibu. Tunaelewana hapo? Na mtu mwingine akasema hivi, mbona maarifa zaidi wachungaji mnapojenga makanisa, mtu anayejenga eneo ambalo limechaguliwa kwamba hii ni madhabahu, kuwa makini naye. Akasema yule mtu anaweza kanena vitu pale na vikawa vitu huwa vinanena. Sasa ukipata sasa maarifa ya ujenzi, kuna pastor wangu akaniambia kwamba maarifa ya ujenzi, akasema hivi, fuata na nini? Wana wa Israeli walipokuwa wakijenga vitu, kuna mazingira fulani walikuwa wanaweka mawe 12. Tunaelewana hapo? Mawe 10, yaani tunajenga hichi kitu lakini tunatanguliza mawe 12. 12 alafu tunajenga vitu vingine. Kuna kasiri pale. Tunaelewana hapo? Sasa akasema hivi, kuna mtu anataka hii si madhabahu, akainenea kwamba kuanzia leo mimi ni fundi, ninajenga hii nyumba, ninajenga hii madhabahu 1 2 3, na inenea 1 2 3, najenga. Unakuta ile madhabahu haina kitu chochote, kumbe kuna kitu imenenewa. Tunaelewana hapo? Kumbe kuna vitu imefanya, imevipokea na inaleta matokeo. Sasa mpaka ibadilishwe pale inahitaji nguvu ya ziada kubadilisha ile madhabahu. Tunaelewana hapo? Ndio madhabahu inaweza kufanya nini? Ikabadilishwa. Tunaelewana hapo? Kwani hamjaisikia nyumba zile za kupanga kwamba hii nyumba wanaokuja hawakaaji? Tunaelewana? Tatizo liko wapi? Vinakuwa hivi vidogo vidogo ambavyo unaviona ni vya kawaida. Jamani, hii nyumba wanaokuja hapa hawakai. Kumbe kuna mtu alishawahi kutamka kwamba yaani hichi chumba linachomoka, hakuna mtu atakayeishi. Anachomoka, amefanya mambo yake. Ukai. Tunaona hapo? Na madhabahu ziko hivyo hivyo. Unagusa vyombo yeye. Umegusa vyombo hapa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya kawaida lakini vinakuwa vina nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Sasa vitu vidogo vidogo tunavidharau. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza kupiga fire, ukapiga maombi kwenye simu. Yaani vitu ni vidogo vidogo. Ukapiga maombi, ukatulia hapo. Sasa ndivyo hivyo hata kwenye madhabahu. Tunaona hapo? Vitu vinafanya kazi. Endesha hivi pamebeba hatima ya maisha yako madhabahu. Anasema kwamba mahali ambapo nimekutuma wapo ukanitolee sadaka. Tunaona hapo? Kwa hiyo tamani sana sana sana. Tunaona hapo? Tamani sana. Kuna vitu vingi kuhusiana na madhabahu tungevisoma.